Tunaendelea na zoezi la usajili kuhakikisha kwamba wakulima wote wamesajiliwa, na pia katika msimu uliopita au katika msimu huu wakati wa usajili kuna baadhi ya wakulima ambao walitoa taarifa ambazo hazikuwa sahihi, toa ile ukubwa wa mashamba alitoa eneo dogo kuliko eneo halisi ambalo analima. Hasa wakati anaenda kununua mbolea akapatikana akakumbana changamoto kwamba mbolea ulio unatakiwa kuchukua mbolea mifuko 10 wakati anataka mifuko 20 na mifuko 30. Sasa hii ikabidi kwamba mkulima achelewe kupata mbolea kwa sababu ibidi kwamba tuwasiliane naye ili kuweza kuuisha zile taarifa zake ili tuweze kupata eneo halisi, eneo sahihi la mkulima. Sasa hili ilitupa changamoto sisi na pia kwa wakulima kuleta malalamiko kwamba tunawacheleweshea kupata huduma kwa wakati. Sasa ili kufanikisha utoaji wa ruzuku katika msimu ujao, tunaanza sasa maandalizi kuhakikisha kwamba wakulima wote ambao hawajajisajili maeneo ya vitongoji na wale ambao walijisajili, tunatoa wito waende wakauishe taarifa zao. Sasa wakati wanaenda kuuisha taarifa zao, nategemea kwamba watatoa majina, jina kamili la huyu mkulima. Ni wazi jinsia yake itakuwa inaonekana kwamba ni mwanaume au ni mkulima, kwa sababu hairuhusiwi mkulima kumsajili mkulima mwingine kwa niaba, na tukua mkulima mwenyewe husika ndiye aweze kujisajili. Pia kuna tarehe ya kuzaliwa, japo kuna changamoto maeneo mengine, wakulima wengine hawajui tarehe zao, hawana kumbukumbu, hasa wale wa BBC Born Before Computer, wengi hawana taarifa hizo za tarehe zao za kuzaliwa, hawakumbuki. Nao ni muhimu pia.
Tunataka mkulima asiende umbali zaidi ya kilomita 5 kupata mbolea. Ndio maana tulikuwa tunafanya mapping ya nchi nzima ili kujua kama tukiona kuna umbali zaidi tunaweka nguvu, lakini pia kuna ile swala la mkulima kuwa na namba moja. Lengo letu kubwa ni kwenda mpaka kila mkulima aweze kupata kadi yake. Ina maana ile kadi itamsaidia katika kuwa na mahitaji yote ambayo yanahusiana na kilimo, ikiwemo na baadaye taasisi zingine zitatumia kama mbegu na nini. Kwa hiyo tunataka tu tuna details. Kwa hiyo ile iwe na information zote za mkulima. Na la mwisho kwamba tumekuwa tumeona udanganyifu, na kama mkurugenzi alivyosema tumeshachukulia hatua baadhi, ila ni wasihi wakulima watoe taarifa sahihi, kwa sababu tutawafikia na tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria.